Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Bwana Constantine Masawe amesema tukio hilo limetokea katika eneo la Kwasunga tarafa ya Mombo wilayani Korogwe, ambapo askari walipopekuliwa gari hilo baada ya ajali kutokea walikuta kukiwa na dawa za kulevya aina ya bangi kete 12 na mirungi kichanga kimoja walichokuwa wakitumia. Ametaja sababu ya ajali hiyo kuwa ni mwendo kasi na kusababisha gari hilo kugonga kisiki, hatua iliyoharakisha abiria hao kutolewa kupitia kioo cha mbele na kufariki papo hapo, ambao ni Sauda Kilango, mfanyabiashara na mkazi wa Mombo wilayani Korogwe, na wengine wawili ambao bado majina yao hayajapatikana.
Basi alipofika maeneo hayo, kutokana na mwendo kasi wa gari hilo lilitoka nje ya barabara na kugonga kisiki na kupinduka mara kadhaa na kusababisha vifo vya watu watatu pale pale, ambapo mpaka sasa hivi ni mtu mmoja kati yao marehemu aliyetambulika ambaye anaitwa Sauda Kilango anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 hadi 40. Yeye ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Mombo.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wakizungumza na ITV katika eneo la tukio wamesema mwendo kasi na ulevi ndio uliochangia ajali hiyo, ndipo walipokwenda kusaidia kubeba baadhi ya miili ya marehemu, huku majeruhi ambao ni dereva Wilson Nyambuya mkazi wa Morogoro na mwamuzi wa soka la ligi kuu ya Vodacom Samuel Mpenzu wakiwa wamejeruhiwa baada ya tukio hilo.
Ilikuwa ni alfajiri saa 12 naelekea shamba, ndio nikakuta hii ajali hapa, ndio nikaamua kutoa nguo kuhifadhi wale maiti wenzetu, wale marehemu.
Walikuwa na mwendo kasi ama walikuwa wamelewa, ikiwa wamekutwa na mirungi. Kwa hiyo nadhani ulevi ni kichocheo cha mwendo kasi, na ndiyo sababu ya kutokea kwa ajali hii inavyoonekana.
Kutoka hapa katika eneo la kijiji cha Kwasunga kilichopo wilayani Korogwe mkoa wa Tanga, ni William Mngazija, ITV.